Hallelujah. We are serving a mighty God. Serving a mighty God. We are serving a mighty God. Hallelujah. We are serving the great I am. Hallelujah.
Come to your house this morning, Almighty God. We don't take it for granted, Jehovah God Almighty. It's all about you, everlasting King. And we say thank you, Son of the living God. Father, as I stand here, my Lord, to minister your word, I pray, Jesus, that you are going to anoint me afresh, Almighty God. Anoint my lips, Jehovah God Almighty, as I speak your oracles this morning. And disappear that you appear, my Savior. Thank you, King of all glory. We bless you and we give you glory. And in Jesus' name I pray and I believe.
Amen.
Pigia Yesu shangwe na nderemo na vigelegele. Hallelujah, Jesus. Bwana asifiwe.
Amen.
This is the day that the Lord has made, and we will rejoice and be glad in it.
Amen.
This is the day that the Lord has made, and we are going to rejoice and be glad in it.
Amen.
And the devil can totally do nothing about it.
Amen.
You rejoice and be glad in it.
Amen.
Where you rejoice and be glad in it.
Amen.
This is the day whereby you are going to rejoice and be glad in it. Bwana apewe sifa.
Amen.
Appreciate these wonderful people here. Amen. Thank you so, so much. Nyinyi ni wa mataifa na shetani hakuna kitu anaweza fanya.
Amen.
Amen. Pigia rafiki yako makofi, mwambie asante kwa kupatikana katika nyumba ya Mungu asubuhi ya leo. Amen. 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 You can just have a seat somewhere. Kalia maadui zako wote. Amen. This is the year of the word. And we are going to speak the word in everything in our lives. Amen.
Amen.
Yeah. Tutasema neno. Kuna kitu kingine tutanena katika mwaka 2026. Amen.
Amen.
And tutatafakari juu ya ukuu wake. Open with me in the book of Psalms 1. This morning I want us to speak on who is a blessed person. In reality, ukisikia mtu ambaye amebarikiwa, katika mawazo yetu huwa tunafikiria mtu ambaye ana manyumba makubwa, which is okay, Bwana asifiwe. Mtu ambaye ana magari mengi, which is okay. Mtu ambaye ana pesa nyingi, which is okay. Bwana asifiwe.
Amen.
But what does the word of God say? Psalms 1. Blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly, nor stand in the path of sinners, nor sits in the seat of the scornful. Iko hapo kwa nini? Kwa skrini yetu? Haiko, eh? But tuanze tena. Blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly, nor stands in the path of sinners, nor sits in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
That is the blessed man according to the word of God. So say amen.
Amen.
That is the blessed man according to the word of God. And this morning I came to declare and to declare that you are the blessed of the Lord. Why? Because you are not going to walk in the counsel of the ungodly. I declare and I decree that you are the blessed of the Lord because you are not going to walk in the counsel of the ungodly. Bwana asifiwe.
Amen.
You are going to recognize who you are in the Lord Jesus Christ, because the Lord called you to be a blessing. Bwana asifiwe.
Amen.
The Lord called you to be a blessing, and you are going to be a blessing wherever you go in this city of Mombasa. Bwana asifiwe.
Amen.
You'll be a blessing in your own family, because you are not going to allow yourself to walk in the counsel of the ungodly, because you understand who you are in the kingdom.
Amen.
Huh? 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 You understand who you are in the kingdom. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutaenda tu pole pole. No stand in the path of sinners. No stand in the path of the sinners. No stand in the path of the sinners. Tumeokoka lakini tuko hapa duniani. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumeokoka lakini tuko hapa duniani. Tumeokoka lakini tuko kazini. Bwana asifiwe. Na katika kazini tumechanganyikana. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika mitaa yetu tumechanganyikana. Bwana asifiwe. Katika mitaa yetu tumechanganyikana. Kazini tumechanganyikana. Hallelujah. And the Bible tells me that I am the light of the world. Amen. And I am the salt of the earth. Wewe, I am the salt of the earth and I am the light of the world. Bwana asifiwe. Kwa sababu Yesu ndio njia, si ndio? Na ni uzima, si ndio? Na Yesu ni nuru, si ndio? Ehehe. Na kwa sababu Yesu ako ndani yangu, hiyo nuru yake ni lazima iangae popote mimi Martha Moki ninatembea. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo nuru yake ni lazima iangae na ni lazima ionekane. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko yanatuambia huwezi kuwasha taa na ukaweka chini ya meza, si ndio? Na siku ile uliokoka, si ndio? Ai, siku ile uliokoka ulifanyika mwangaza. Ulifanyika mwangaza. Maanake Simba wa Yuda aliingia ndani yako. Haleluya. Kwa hivyo sasa wewe ni mpaka ukuwe barua ambayo inasomeka. Haleluya. Na utakuwa hivyo vipi? Si maandiko iko pale kwa nini? Si iko pale juu. Si tusome hiyo maandiko yetu hapo.
Study this book of instruction continually. Meditate on it day and night, so you'll be sure to obey
everything written in it. Only then will you prosper and succeed in all you do.
Amen. So when you don't walk in the counsel of the sinners, or of the ungodly, and you don't stand in the way of the sinners, what will happen to you?
I will succeed.
Si usome pale, si tumesoma?
I will prosper and succeed in all I do.
When you don't do what?
Walk in the counsel of
Walk in the counsel of the ungodly and stand in the way of the sinners. When you don't walk in the counsel of the ungodly and you don't stand in the way of the sinners, you will prosper in everything that you do. Amen. Amen.
Amen.
But how will this happen? Twende hapa alafu tutaenda hapo tena. Hii itaenda tu pole pole. Amen. Not sit in the seat of the scornful, wale wenye kudhihaki, si ndio? Haukai kwa vikao ya wale wanadhihaki. Si kuna wale wanadhihaki hata kule tunafanya kazi. Si wako wale wanadhihaki. Si wako hata kule manyumbani kwetu wale wanadhihaki. Huyu sasa yule anaamkanga akienda kanisani asubuhi saa 10 ya usiku, si wanadhihaki? Si wanadhihaki? Wanadhihaki. Ehe. Basi tu. Ujali hao ambao wanadhihaki hata kwa kazini. Anasema kazi yake saa zote ni kuomba tu. Hana kazi nyingine, kazi yake ni kuomba. Kazi yake ni huyu Yesu. Usijali, Bwana asifiwe. Usijali, maana huyu Mungu is going to come in a very big way. Atakuja in a very big way. Haya, tusome hapo chini. But his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. But his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates Day and night. He meditates the word of God day and night.
And night.
Ndio maana umekuja huku saa 10 ya usiku. Bwana asifiwe.
Amen.
Hai, ndio maana umekuja huku saa 10 ya usiku. Ni kitu gani kimekuamsha saa 9 ya usiku? Haleluya. Ni kitu gani kimekuamsha saa 9 ya usiku? Maanake Bwana akasema hatutaishi kwa mkate peke yake, ila tutaishi kwa neno ambayo inatoka katika kinywa cha Mungu. Na kwa nini tunakuja mapema na kanisani? Kwa sababu kuna neno ambayo ilisema hata Bwana Yesu Kristo alipokuwa katika hii dunia aliamka pa mapema akaenda in the solitary, mahali solitary places to do what? To pray.
To pray.
Amen.
Amen.
So the reason why we wake up very early in the morning, because there is a word which was given to our father Papa Lai. It is not every church, my friends, which goes to church at this time. Bwana asifiwe.
Amen.
Because it is not easy, it is not practical in human. Bwana asifiwe.
Amen.
Si kitu ya kawaida kibinadamu. Wewe si kitu cha kawaida kibinadamu. Kwa kibinadamu huwezi wewe kuamka saa 9 ya usiku ama saa 8 ya usiku ukuje kanisani. Lakini kuna neno lilinenwa na Mungu kupitia kwa baba yetu. Kuna neno ilinenwa. Mungu akamwambia, ili nikupatie mji wa Mombasa na nikupatie dunia yote, utafuatilia vile Bwana Yesu alisema na vile aliamka mapema akaenda into certain places to do what? To pray. So we come for morning glory because of what? Because there is a word which was spoken. It was not like this. Bwana asifiwe. Haikuanza na morning glory. Bwana asifiwe. There was no morning glory huko 80s.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
But God spoke to our father. He spoke to our dad about morning glory. And because he spoke that word, that morning glory is this everywhere in JCC Church. Bwana asifiwe.
Amen.
It is there everywhere in JCC. Why? Because a word was spoken. And that word is so powerful because God watches over his word to cause it come to pass in the lives of men. Sikiliza, that word was spoken and that word, God is watching over it. Bwana asifiwe. For you to come here every day here at 3, saa 10 uko hapa.
Amen.
Why are you coming here? Because there is a word which was spoken. And that word, it can drop in your spirit when my dad said it. Bwana asifiwe.
Amen.
It dropped in your spirit when you are told. Tuwa tunakuja morning glory. Hilo neno maana lilikuja kwa baba yetu. Hilo neno nalo ulipoambiwa nalo lika it dropped in your spirit. And that's the reason why you cannot have rest. Bwana asifiwe. Even if you want to rest, you cannot. Is that so, morning glory people?
That's yes.
Yes, even if you want to sleep, hata kama unataka utalala lakini utaamka ukuje. Bwana asifiwe. You will not have rest. Why? Because a word was spoken and God is watching over that word to fulfill mambo makubwa katika maisha yako.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini anakusababisha zote ukuje kanisani kuomba? Unapenda sana kwenda kuomba. Kwa nini, especially this one hii ya asubuhi. Now, let me tell you something, my brethren. As a Christian, you cannot be the same with those people who don't go for morning glory.
Mm. Mm. That's true.
This is very true, my sisters and my brothers. There is no way out. You can be like those brethren who don't come for morning glory. We are not condemning anybody. Bwana asifiwe.
Amen.
But this word, see, you are told if you are obedient, you eat the good of the earth. So that the Bible says, a word is casted out, isn't it? And after the word has been casted out, it is you to take the word, isn't it?
Mm.
Si hapo naambiwa meditate on it hapo chini.
Yes.
Si hapo tumeambiwa to meditate on it.
Yes.
Si tusome hapo chini. Hiyo ndio ninapenda sana by the way. Haya. Wacha tusome hapo verse 2. Time inakuwa kidogo sana. But his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. Then what will happen to you? He shall be like a tree planted by the rivers of water, that brings forth its fruit in its season, whose leaf also shall not wither, and whatever he does shall prosper. Bwana Asifiwe.
Amen.
Utakuwa kama mti ambao umepandwa kando kando ya bahari. Wewe utakuwa kama mti ambao umepandwa kando kando ya bahari, ambao huzaa matunda yake katika season. Haleluya.
Amen.
Na matawi yake hainyauki. Haleluya. Matunda yake hainyauki. Sasa utakuwa Mkristo ambao ni wa kushangaza. Bwana asifiwe. Utakuwa ni Mkristo ambao ni wa kushangaza kwa sababu utapita machangamoto, maanake tuko katika hii dunia. Haleluya. Utapita changamoto in this life. But what will happen? Because you meditate on the word of God, eh? Na Mungu amesema utakuwa kama mti ambao umepandwa kando kando ya bahari. Why am I saying this? Because the word of God is my bread when I'm hungry. Amen.
Amen.
And
The water
the
Water
when I'm thirsty.
word, eh?
when I'm thirsty.
Water when I'm thirsty.
And he is my water when I am thirsty. Amen. My bread when I'm hungry and my water when I am thirsty. Amen. Sai we are eating the bread. Bwana asifiwe. When we were praying here, we were drinking the water. Yeah?
Amen.
Yeah? Ulipokuja hapa ukaanza harabosika na hema hendi ya hausa maheti ya maheta. You are drinking the water. Hallelujah. You are drinking the water. You are drinking the water. Haya rabosa mahandi ya maheti robosika ya masia. You are drinking the water. Ndio naona sasa pale ile miti imepandwa pale kando kando ya bahari ama kule kwa mito kule bahari, hiyo miti inakuanga mikubwa sana. Haleluya.
Amen.
Inategemea mti iko wapi. Zile ziko huku juu juu si hazipati maji vizuri, si ndio haziko strong, isn't that so? Kule hakunyeshi, hakuna miti kubwa. Look at Central Province, look at Rift Valley. Amen. Look at Ukambani. Bwana asifiwe. Mungu analetanga vitu in reality zile tunaona. Amen.
Amen.
Ukienda Rift Valley ama uende Central Province, you cannot see some trees we see in Ukambani ama we see in Turkana or we see in Garissa. Why? Because of ya maji. Unaona, kwa sababu ya maji. Kwa hivyo basi situkunywe haya maji tukue kama ile miti, si unaona pale kwa bridge zile miti ziko huko, si unaziona vile tangu tukuje Mombasa. Haleluya!
Amen.
Tangu tukuje Mombasa tulikuwa kama akina Damaris wadogo sana. Haleluya! Mpaka wa leo hizo miti ai, kila season, haleluya, zinatoa matunda yake.
Amen.
They are evergreen. Haleluya, they are evergreen.
Amen.
Aha, why? Manake ziko kando kando ya bahari, zinakunywa na wewe unakuja hapa ni kukunywa na kunywa.
Hallelujah.
Na sasa utakuwa hivyo wewe, utatembea kwa barabarani kule, unakulanga nini wewe? Bwana asifiwe. Unakulanga word na unakunywa maji, umekunywa, umekunywa, umekunywa hapa, umekunywa hapo, umekunywa, umelewa chakali. Bwana asifiwe.
Amen.
Si hata wale wanakunywa pombe wanasema no problem. Haleluya. Na sasa wamekunywa chakali, hata kama hauna hapa mfukoni, uko na word that I am the blessed of the Lord.
No problem. I have no problem.
Yes, and I have no problem. Because when Jesus is on the throne, mambo sawa sawa.
Amen. Hallelujah.
Na watakuwa nacheka. Na hata wafanyikazi wanakuja kukwambia, maanake wewe you are ever happy. The joy of the Lord is my strength. Yeah. Si umejaa neno.
Amen.
Umejaa neno. Na unamjua, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Cast your burdens unto Jesus, for he cares for you. Cast your burdens unto Jesus, for he cares for you. Haya, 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 Jesus, haya. Kutoka kazini umeenda break time, unapita huko kwa barabara. Haleluya.
Amen.
Unasema cast your burdens unto Jesus, for he cares.
Cares for you.
Saa hiyo umesikia kathoti kamesema, na kule nyumbani nimewacha vipi? Unasema cast your burdens.
Unto Jesus.
Manake wale wamekunywa pombe huwa hawajali watu wanasemaje. Si ni hivyo? Ukutana nao kule njiani anasema no problem, nipishe. Haleluya. Na watakupisha. Manake kuna kitu iko ndani yake.
Kuna amekunywa mvinyo ule hawezi kumsaidia. Na ni hivyo, hii maneno ya kingdom kama ndaasi. Kama ridasota ya mazia. Umeenda hapo kwa bosi ana mambo maneno maneno maneno. Amekuta kwa ofisi. Si ndio? Kuna issues. Unakaa unaenda kwa bosi. Kama tika masia kita. As I enter that office, I close his mouth in Jesus' name. Hata unaweza kuingia hapo ukiongea in tongues to intimidate him. Hallelujah. Because great is the one who is in you. Hallelujah. Grace is the one who is in you. Kwa kampuni wewe ndio ambassador hapo. Wewe ndio unasababisha kampuni iendelee. Kama uko hapa hakuna kitu inaweza kuendelea hapa. And they are the ones who need you. It is not even them. Ndio wao wanakutafuta. Maanake wanajua huyu wakiomba hapa kwa hii kampuni. Si wewe ndio pastor hapo. Lakini ni lazima ufanye nini? Hiyo nuru uache yangae. Unatangaza. Ukienda mahali unatangaza. Ukienda mpaka utangaza. Wewe ni nani? Umepewa transfer, umeenda mahali mpaka utangaza. Huyu Yesu lazima haya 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 haya. Everywhere you go. Mpaka utangaze. Nasema nilikuwa najulikana kwa hiyo nini? Bwana asifiwe. Ukifanya introduction. Hata kumekuja wageni shuleni. Amen. Alafu ni sasa introduction. Hallelujah. I am Mrs. Moki and I'm saved. I love Jesus.
Amen.
Ha, that one. Mpaka zile anamalizia. Bwana asifiwe. Maana kuna shule nilikaa for 19 years. Bwana asifiwe. A Muslim school, Baraka Primary School. Amen. And every time our officers will come. And then everybody give, okay, introduce themselves. And then everybody anaanza kuintroduce. I'll say I'm Mrs. Moki and I'm saved. I love Jesus.
Amen.
And Madam Fatima alifika mahali akasema, and she saved, she loves Jesus.
Amen.
Manake hearing and hearing and hearing and hearing.
Hallelujah.
Oh yeah. Faith comes by hearing and hearing and hearing, and you don't need to preach.
Amen.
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 Tangaza tu Yesu. Ehe, kwa Arab girls. And I'll tell them, when we pray in the name of Jesus, people pass exams. Hallelujah.
Amen.
And from that name you say it to those Muslims, from class 6 up to standard 8. When we reach class 8, they will tell Madam Moki, we know when you pray in the name of Jesus, girls, women have no religion. It was a girls' school. So you can pray for us in the name of Jesus. I tell them, you just give me your names. Don't give me your father's names. Give me Adija, give me Saum, give me Salma. Hallelujah. Don't write Muhammad. Jesus knows you by your name only. Bring those names and you'll pass KCPE. Amen. And we pray in the name of Jesus. In Jesus' name. And then they will pass.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Why? Just because of exalting this Jesus and just meditating on it. So don't shy off on huyu Yesu. Museme kabisa. Museme kabisa. Mapepo ikiitwa ni wewe unakuja kuitwa. Those days majini they used to walk in Mombasa kama binadamu. Bwana asifiwe. Watoto wanapapanda zile vitu wanakula miti, wanakula chumvi. Wanakula miti, wanaenda kwa mbuyu hivi wanakata wanakula. Na mashetani. Lakini wajua ni binadamu. Na Yesu alisema cast out devils. Amen. Yes, and you will cast those devils in the name of Jesus Christ. And the girls will be delivered. They'll stop it in the name of Jesus. So mtu akipaka hivi, go and call that teacher. You, yes. Because kuna mtu anataka mtoto wake ateseke. Bwana asifiwe. So let us exhort this Jesus. Let us wacha tumeditate wewe na tu practice kila mahali.
Amen.
Tunafika hapo, tutaendelea siku nyingine.
Amen.
Simama kwa
Pigia Bwana makofi mazuri.
Asante mama kwa hiyo neno. Tumebarikiwa. We meditate on the word of God, na tutakuwa kama huo mti ambao umepandwa kando ya mito yenye maji ambao ukauki. Amen. So powerful. Hiyo Zaburi utaimeditate sana, na wewe pia uitafakari, iumbike ndani yako, utaona Bwana akifanya. Naomba tuchukue sadaka zetu nzuri tumwabudu Bwana. Asante, tunaweza tukaketi tunaanzisha na wiki na vizuri sana. And this is the day that the Lord has made. We shall rejoice. Amen. Wewe Sadaka mbele za Bwana. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo, kutukuza na kuheshimu Bwana, tukuabudu na matoleo yetu, ukabariki kila mmoja na ukapanua mipaka yetu, ukafanye kila mmoja Bwana akafurahi siku ya leo, milango mikubwa ikafunguke, mambo mengi tumetarajia yakatendeke hata siku ya leo, na hii wiki yote ikawa wiki ya upenyo mkubwa. Kutukuza na kuheshimu, kupa sifa, kukawa na mwangaza mkuu mahali ambapo kumekuwa na giza kwa kila mmoja ambaye asikie neno. Tukuke na uhimidiwe, kwa maana umesikia na umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo na kuamini.
Amen.
Amen. Tolee Bwana. Kama uko na fungu la kumi, special seed utaleta.